Kitu.
Things don't give you value.
Vitu havikupatii valeur, thamani.
You give value to things.
Wewe ndio unapatia thamani vitu.
Hello.
Halo.
That's why I'm not suffering with works. I don't know what.
Ndio maana siteseki na kazi na nini, no.
No. I'm looking for one secret.
Ninatafuta siri moja.
Because once I remember of that,
Kwa sababu nikikumbuka ile pesa ni watumishi wangu.
money is my servant.
Amen.
Money is my servant.
Pesa inanitumikia.
My brothers, if I'm working hard,
Kama ninatumika sana mingi,
I'm looking for this secret.
niko natafuta hii siri.
I'm not satisfied yet.
Sijatosheka bado.
How many people are still thirsty?
Wangapi bado wako na kiu?
Kiswahili tafadhali nisaidie. Hallelujah.
Amen.
How many people are still thirsty of that glory of God?
Wangapi bado wako na kiu? Kwa hiyo utukufu ya Mungu. Amen.
I will come to talk about Christ, the hope of glory, another day, to finish that subject another day.
Nitakuja kuzungumzia kuhusu Kristo tumaini la utukufu siku nyingine.
But I had to reveal first the glory inside of you, so that when we come to talk about Christ,
Lakini nilipaswa kukumbusha kwanza utukufu wa Kristo ndani yako, ule utukufu. Wakati nikija kusema Kristo ndani yako,
you are going to fast. You fast.
Utafunga.
My brother, there is no such a good place like in the presence of God.
Hakuna mahali pazuri kama uweponi mwa Mungu.
There is no such a sweet place like in the presence of God.
Hakuna nafasi nzuri sana kama uweponi mwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
No matter what I can lost,
Hata ninaweza nikapoteza nini,
God is my only desire.
Yesu ni Mungu ni desire yangu pekee.
Hallelujah.
Amen.
In the morning, He is my desire.
Asubuhi yeye ni desire yangu.
In the afternoon is my desire.
Mchana yeye ni kile kitu natamani.
He is the one I want to seek.
Yeye ndiye namtafuta.
He is the one that I'm crying to.
Mimi yeye ndiye ninamlilia.
My brothers, my time of praying for things is very small.
Muda wangu wa kuombea vitu ni wa kidogo sana.
No. Why? Why should I pray?
Kwa nini niombee vitu?
Because if I keep praying for the car, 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 which means the car has value more than me.
Wakati ninaombea gari, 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 na maana gari ni ya thamani kunizidi.
But I'm the one who should give value to that car.
Na wakati mimi ndio napaswa kumpatia thamani ile gari.
Hello. If today they see who is the famous player today, the famous player of soccer? Who is the famous player?
Nani eko famous player ni nani?
Messi? Hallelujah.
Ni Messi.
Cristiano Ronaldo? If they see Cristiano Ronaldo today wearing Adidas,
Ukiona Cristiano Ronaldo leo anavaa Adidas, kila mtu ataenda kununua Adidas.
everyone is going to buy Adidas. What? Because he has raised his standard.
Kwa sababu amepandisha standard yake, valeur yake, kila kitu anachokivaa anakipatia thamani.
So anything he wears, he gives it value. So the sellers of those things,
Wale wauzaji wa vile vitu
they can't sell it to Cristiano Ronaldo anymore.
hawezi kumuuzishia tena Cristiano Ronaldo.
Because they know once they give it to him and people will see Cristiano Ronaldo having that t-shirt,
Na wanajua wakimupa tuna watu wanaomjua Cristiano Ronaldo anakivaa, watauzisha vingi.
they are going to sell a lot. You don't. You give value to things.
Wewe ndio unapatia thamani vitu.
Raise your standard.
Pandisha viwango vya uthamani wako.
Remember where you came from. Take the same glory that you had from the beginning of time.
Kumbuka kwenye ulitoka. Chukua ule utukufu ambao ulikuwa nao tangu mwanzo.
Once you have that glory,
Wakati ukikuwa na ule utukufu, kila mtu atakutafuta.
everyone is going to look for you. Everyone wants to host a great person.
Kila mtu atakuona wa maana.
Everyone wants to host a great person.
Kila mtu anataka akuwe na mtu wa thamani kwake, wa mkubwa kwake.
Hallelujah.
Amen.
If we bring Mike Kalambay here,
Tukimchukua Mike Kalambay anakuwa hapa, watu wangapi wataingia mahali hapa?
how many people are going to enter in this place? So which means Mike Kalambay is going to give value this place.
Ina maana Mike Kalambay atapatia thamani hii nafasi.
The value is in you.
Valeri hiyo thamani iko ndani yako.
And you give that value to things.
Na wewe ndio unapatia thamani vitu.
Remember where you came from.
Kumbuka ulikotoka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tusimame.
Can we stand up, please?
Hallelujah.
Est-ce qu'on peut se lever?
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen. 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 Glory of God.
Hallelujah.
Yeah, amen.
Amen.
Oh, kapaya.
Amen.
Eseke paya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Jesus Christ is praying to the Father.
Yesu Kristo anaomba kwa Baba.
He said, "Father, give me back the same glory that I had when I was with you."
Anasema, Baba, nipatie ule utukufu wakati nilikuwa nao kipindi nilichokuwa na wewe.
Hallelujah. We are going to tell God, we need you more.
Tunaenda kumwambia Mungu, tunakuhitaji zaidi.
Tell him that you need him more.
Mwambie kwamba unamhitaji zaidi.
In your life, you need him more.
Katika maisha yako unamhitaji zaidi.
Let him reveal himself to you.
Wacha ajifunue zaidi ndani yako.
Once he reveals himself to you, you are going to know your value.
Wakati anajifunua ndani yako, utajua thamani yako.
You are going to remember of the heaven where you came from.
Utakumbuka mbingu ulizotoka.
You are going to remember the same glory that you had with God.
Utakumbuka ile utukufu uliokuwa nayo.
You are going to remember the throne of God.
Utakumbuka kiti cha enzi cha Baba.